Leo tumekutana hapa miaka miwili toka wazo hilo limeanzishwa. Tuna furaha kubwa, tuna sherehe kubwa. Tumeona wafadhili wetu wamekuja ambao wametoa fedha zao kwa ajili yetu. Kwa kweli kama kuna jambo moja tunapaswa kulifanya kwenye mkutano huu, wala si maneno mengi, ni kusema asante. Asante kwa wafadhili wetu, lakini asante kwako kwa ajili ya kuwa na maono haya na kuifanya hospitali hii kongwe iendelee kuwa na heshima, iendelee kuwa ya kisasa. Serikali yetu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli imefanya kazi nyingi sana kwenye sekta ya afya. Katika kipindi hiki cha miaka mitatu toka serikali ya awamu ya sita ilivyokabidhiwa uongozi wa nchi hii, imejenga hospitali mpya 129, imekarabati hospitali zilizokuwa kongwe 50, majengo ya kutolea huduma za dharura 85 na majengo kwa ajili ya huduma ya wagonjwa mahututi 29. Haya yote ni mafanikio makubwa ambayo serikali imefanya kwa ajili ya afya za Watanzania na hasa Wanasengerema. Nataka niwaombe watu wa Sengerema na wote tutakaotumia huduma hii, kama kuna wenzetu wamejitoa fedha zao kuja kutusaidia sisi kujenga jengo hili, na kwa kweli wajibu wa kujenga jengo hili ulikuwa wa kwetu sisi, tungejenga kwa namna yoyote ili watu wetu waweze kupata huduma. Wamejinyima wao kiasi walichonacho zaidi ya bilioni 5. Umetuwekea sola nzuri, umeambiwa pale umeme unaotosha hapo kwa ajili ya kuendesha mitambo yote wameweka kwa njia ya sola. Itakuwa aibu sana miaka miwili mitatu ijayo wakirudi hapo wakute vifaa hivi vyote vimeharibika. Itakuwa aibu sana. Kiu yao ya kuona watu wanatibiwa hapa na kupona pageuke hapa kuwa mahali ambapo watu wanapakimbia. Tunatamani aibu hiyo Mungu atuepushe. Tutunze vifaa hivi, tutunze majengo haya na tuwape moyo wakati mwingine na wengine wapate nguvu ya kuja kutusaidia pale ambapo inahitajika. Kwa wafadhili wetu tunawashukuru sana sana kwa mchango mkubwa mlioufanya. Tunaamini kuwa hamkufanya kwa sababu mnavyo vingi, lakini kwa sababu ya moyo wa utoaji. Na sisi tunatamani siku moja tuwe na cha kutoa kwa wengine. Yeye atoae ni bora zaidi kuliko anayepokea. Tutamani kutoa na sisi kwa ajili ya wengine. Wao wametuonyesha njia na sisi tujitahidi kufanya zaidi.
Mradi huu pamoja na kuzinduliwa leo, lakini una malengo ya wakati ujao. Nguvu ya umeme ambayo tunazalisha sasa inawezesha hospitali kufanya maendeleo yajayo hata kufikia pale utakapoweka CT scanner pamoja na MRI, mitambo hiyo bado itaendeshwa kwa nguvu hizi za umeme wa jua. Kwa hiyo hospitali hii ina umuhimu wake kwamba pamoja na kwamba iko Sengerema, ni hospitali ambayo imekuwa na faida kubwa kwa watu wa Geita, watu wa Kahama, watu wa Buchosa, Bukoba na Kigoma, kwa sababu hata wanaposafirisha wagonjwa hapa pamekuwa ni mahali ambapo wanaongeza nguvu.